Kuna mtu ambaye anaweza kutufanya tukapoteza lolote lile. Kwa hiyo lazima tuwe tuna umoja na mshikamano. Na ndio maana mtakumbuka mwaka 2015 tulisema umoja ni ushindi. Tunapokuwa wamoja tumeshikana mikono, tunapokuwa wamoja tumeshikamana katika kazi yote ya Chama cha Mapinduzi, hakuna atakayeweza kupita katikati yetu. Na hata hapa Iringa mjini tukiweka umoja na mshikamano kwa namna yoyote, nataka niwaambie anakwenda kuondoka asubuhi mapema peupe pe. CCM oye! Na ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Tunamfikishia ujumbe na salamu mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Feki Msigwa. Tunamwambia atafute shughuli ya kufanya. Na hili tunalisema, hatumuogopi, mikakati iko vizuri. Dr. Bashiru amewasha mitambo, tunakwenda kushinda na kata zilizopotea zinakwenda kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa minajili hiyo, mwaka 2020 unaondoka, hili jimbo linarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hatuna msamaria mtume katika tunapokuja tunatafuta ushindi. Tumesema tunashinda, lazima tushinde. Yeyote atakayetusaliti ama zake ama zetu. Ujumbe huu mfikie vizuri. Msigwa nafikiri bunge lake la mwisho litakuwa ile ambalo linakwenda kuvunjwa. Baada ya hapo atabidi ajiandae kisaikolojia kuhakikisha kwamba hawezi kuja kuwa mbunge wa Iringa mjini, na hili tunalisema tunamaanisha. Kwa hiyo hakuna namna naweza kupinga katika hili. Tunaye katibu wetu Mwamba na tunaye mwenyekiti wetu wa vijana Kenan kiongozi Mwamba. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi. Tumeongelea jambo lingine, jambo la kuondoa makundi. Hatutakii kuwepo na makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Makundi hayana msingi.